You are watching Mzabibu TV, come we grow together.
Kitabu, maana itakusaidia pia kuweza kunakili mambo kadha wa kadha, point kadha wa kadha na vitabu, ili ukaweze kujisomea baadaye. Maana wanafunzi wenye huwa wanapita mtihani ni wale wanafunzi ambao wanaandika notes, na akiandika notes pia inafaa asome. Mwanafunzi ambaye anaweza kuandika notes na hawezi kusoma, huyo naye pia kupita mtihani huwa inakuwa shida. Sasa nataka ukaweze kuwa mwanafunzi mzuri ambaye utaweza kupita mtihani. Ni lazima ukaweze kuwa na kitabu na kalamu. Yes, majina yangu ni APOSTLE NICODEMUS. Wakati unaenda kwa simu yako umepata kitoko bundle, YouTube andika tu APOSTLE NICODEMUS, utapata mafundisho, utapata nyimbo. Maana Mungu amenisaidia, huwa anatangaza hili neno pia kupitia kwa nyimbo. Na nafundisha pia kupitia kwa nyimbo. Maana tunawafundisha kumsifu Mungu, kumwabudu Mungu na kumtangaza. Na haya yote tunafanya kupitia kwa kuzungumza jinsi tunavyozungumza hivi na pia kupitia kwa kuimba. Siku ya leo nataka ukaweze kuandika kichwa cha neno kwamba kile unachotaka kiko ndani ya kile ulicho nacho. Sasa tumia vyema ulicho nacho ili ukaweze kupata kile unachohitaji. Ukiona mtu anahitaji kitu mpendwa, huyo mtu kile kitu ambacho anahitaji tayari ana kitu. Wakati Mungu ametuumba, ametupea kitu. Na kile kitu ambacho ametupea, anachukua kitu ambacho tunahitaji, anaweka ndani ya kile kitu ambacho tunataka. Kile kitu ambacho tunataka anaweka ndani ya kitu ambacho tayari ashatupea. Na sasa inakuwa ni kwamba anakupa mtihani. Wakati unatumia vizuri kile kitu ambacho Mungu amekupea, inasababisha upate kile ambacho unataka. Nataka tuende moja kwa moja hadi katika kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza. Mwanzo mlango wa kwanza ule mstari wa 27. Mwanzo 1:27. Tuone maandiko inatuambia nini. Maandiko inasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu hapo mwanzo aliweza kuumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wake alimuumba mwanamume na mwanamke. Nataka ukaweze kutofautisha mambo haya mpendwa. Tuko na kuumba na tuko na kutengeneza ama kufanya. Tuko na kuumba na tuko na kutengeneza. Sasa hapa Mungu aliweza kuumba mwanamume na mwanamke, akawaumba wakawa hai. Na watu hao mpendwa, wakati Mungu amewaumba, ameweza kuwaumba, lakini hawaonekani katika ulimwengu wa mwili. Wamekaa katika ulimwengu wa kiroho, lakini juu ya kwamba wameumbwa. Na baada ya hawa watu kuumbwa mpendwa, Mungu peke yake ndiye alikuwa anawaona. Hakuna mtu mwingine alikuwa anawaona, lakini Mungu mwenyewe peke yake alikuwa anaona mwanamke na anaona mwanamume. Lakini kwa sababu watu hawakuwa, hakuna hata mnyama aliyeona watu hawa, lakini Mungu peke yake alikuwa anawaona. Nataka tuangalie kitabu cha Mwanzo, huyo mlango wa pili, mstari wa 6 na wa 7. Mwanzo 2:6 na 7. Maandiko yanasema kwamba ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Wapendwa, sijui kama umesikia hapa kitu ya kwamba ukungu uliweza kupanda kutoka ardhini ukakuja juu ya udongo. Ukungu maana yake mpendwa ni kitu kama maji maji ambaye yaliweza kutoka chini ya udongo.
Na wakati ulitoka chini uliweza kufanya udongo ukawa mwepesi. Mungu alikuwa katika hali, alikuwa alipoanza ile process ya kumfanya mtu sasa, alianza na ukungu. Ukungu ukatoa maji, maji yakayeyusha udongo, na baada ya udongo kuyeyuka, mpendwa, Mungu sasa akaweza kumfanya mtu. Mstari wa 7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Huyu mtu ambaye alimuumba katika Mwanzo 1:27 ambaye ni Adam, sasa Mungu anafanya nini? Anamfanya kwa mavumbi. Na kwa mavumbi, mpendwa, Mungu naye alikuwa na process. Alileta ukungu ukaweza kufanya udongo au mavumbi ikaweza kuwa nyepesi. Ndiyo maana unaona hata yule mtu wa kutengeneza vitu na udongo ni lazima akaweze, mfinyanzi ni lazima akaweze kufinya udongo, na anatumia maji kuandaa udongo ukaweze kuwa kitu chepesi ambacho kimeiva, ndiposa akaweze kutengeneza kitu, kufinyanga kitu. Hii process, mpendwa, ilianza na Mungu. Mungu mwenyewe aliweza kuotesha ukungu kutoka kwa ardhi, na ukungu huu, mpendwa, katika hali hiyo alikuwa anaufinyanga. Jinsi wewe huwa unafinyanga udongo ili utengeneze nyumba. Hata ukiona nyumba ambayo imejengwa na matofali, mpendwa, inamaanisha kuna mtu mahali aliweza kufinya udongo na maji, akakanyaka udongo ukaiva. Baada ya kuiva akaweza kutengeneza matofali. Baada ya kutengeneza matofali akayachoma. Alipoyachoma yakawa tayari kutengeneza nyumba. Hivyo ndivyo, mpendwa, maarifa haya Mungu ndiye aliyeanzisha. Wakati unaona watu wanafanyafanya vitu kama mchezo, inafaa uelewe ya kwamba hii ni hekima ya Mungu ambayo Mungu ameweza kuiweka ndani ya mtu. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi baada ya ukungu kuweza kutokea kwa ardhi. Nataka nizungumzie ukungu. Ukungu, maji ambayo ilifanya ardhi ikawa nyepesi, ndiposa mtu akaweza kutengenezwa, mpendwa. Maana ya maji katika ulimwengu wa kiroho huwa inakuwa ni neno. Wakati Mungu anataka kuumba mtu, wakati Mungu anataka kuumba mtu awe mtu mzuri, amtoe katika ubaya, amtoe katika udhaifu, akaweze kutengeneza mtu ambaye sasa ni mwema. Mpendwa, Mungu anatangulia na neno. Iwapo unataka mabadiliko, ni lazima ukaanze kutafuta neno. Wakati unasikia neno, jinsi unavyosikia neno hivyo, msikilizaji, uko unapokea maji. Mwili wetu ndio udongo. Wakati udongo hauna maji, mpendwa, hauwezi kufinyanga kitu chochote. Wakati udongo hauna maji, hauwezi kutengeneza kitu chochote kitoke kwa udongo. Hivyo hivyo mtu ambaye hana neno, mpendwa, mtu ambaye hana neno ni kama udongo ambao hauna maji. Kitu kizuri hakiwezi kuumbika kutoka ndani ya mtu huyu. Ili ya kwamba, mpendwa, ukaweze kuwa mtu ambaye unahitaji kuanza kutengeneza vitu vizuri vitoke ndani yako, ni lazima ukakubali maji yaingie. Udongo ambao una maji unaweza kulimwa, unaweza kukorokwa, unaweza kukanyakwa, na baada ya kuiva udongo huu, mpendwa, unaweza kutengeneza kitu kizuri. Ndiyo maana sisi watumishi wa Mungu, Mungu ametutuma tukaweze kuleta neno ndilo maji, tukaweze kukukemea. Hiyo ndiyo sasa kulima hiyo udongo, tukaweze kukufundisha, tukaweze kukuonya. Katika hali hiyo, mpendwa, tuko katika process ya kuweza kufanya udongo ambao ndio mwili ambao umejawa na laana, mwili huu ukaweze kuwa udongo ambao ni mwepesi. Hata sasa ya mtu huyu kusikia neno, akikemewa aweze kubadilisha njia, akionywa akaweze kurekebika. Huyu mtu sasa anakuwa mtu ambaye anaweza kuanza kutoa vitu vizuri. Watu ambao wana majivuno, watu ambao wana kiburi, Hao ndio utonga ambao mpendwa umekauka, hautaki maji. Utonga ambao hautaki maji hautaweza kusalisha kitu kizuri, maana hakuna mtu atapanda kitu chochote, mbegu yoyote ndani ya utongo ambao umekauka. Ni lazima mtu anangoja mvua inyeshe, utongo ukaweze kuwa mwepesi, ndiposa mtu akaweze kulima na akaweze kuweka mbegu yake. Hata sasa wakulima wako wanaangalia angalia mawingu, ili ya kwamba mawingu yatakapoanza kuleta maji, mtu ataondoka na mbegu yake na ng'ombe yake na trakta yake aende alime. Ndio mpendwa, aka nikwambia kwamba katika ulimwengu wa kiroho, mwili ambao hauna neno, mwili ambao hauna neno la Mungu ni kama utonga ambao hauna mvua, hauwezi kuzaa kitu chochote ambacho kinapendeza. Ndio nakwambia kwamba mpendwa, badilisha mawazo yako, ukaachana na kiburi, ukaachana na majivuno, ukubali neno la Mungu liingie ndani yako, ukubali mtumishi wa Mungu akukemee, ukubali mtumishi wa Mungu akuonye, na kwa njia hiyo Mungu atakuwa anakuandaa ili ya kwamba vitu vizuri vitoke ndani yako. Watu ambao mpendwa walikataa kuonywa na watumishi wa Mungu, watu ambao walikataa kuonywa na Mungu, wapendwa, hakuna kitu kizuri kwao. Hakuna kitu kilisaliwa kwao ambacho kinapendeza. Ni kwa sababu ya nini? Hawakuweza kukubali maji yaingie katika utongo wao. Wakati utongo uliingia, maji iliingia kwa utongo, mpendwa, Mungu akaweza kumfanya mtu, akamfanya mtu kwa mavumbi. Lakini mara ya kwanza katika Mwanzo 1:27 Mungu hakuweza kumfanya mtu kwa utongo, aliweza kumuumba mwanamume na mwanamke kupitia kwa maneno. Kuna kitu kinaitwa kuumba na kuna kitu kinaitwa kufanya. Kufanya, Mungu anafanya na utongo, lakini kuumba, Mungu aliumba na maneno. Ndio nataka nikwambie mpendwa, wakati unataka ukaweze kuleta vitu vizuri katika maisha yako, inafaa ukae ukizungumza maneno. Katika kuzungumza maneno utakuwa unaumba. Nina chama mmoja ambaye alikuwa anasema ya kwamba mimi nitakufa mbaya sana. Alikuwa anasema mwenyewe eti nitakufa kama nimeumia. Na alikuwa tu mzee wa miaka 60 na kitu, anakaribia 70. Na niambia Bwana, ai mimi nitakufa kama nimeumia sana. Nikamwambia Bwana, wewe sasa vitu hii ya madawa ya kulevya, sio achane na hii pombe. Umeishi miaka mingi, sasa umekuwa mzee, sio achane na hivi. Anasema ai Bwana siwezi, maana nisipokunywa siwezi lala. Akasema nitakufa kama nimeumia. Kumbe alikuwa anaumba. Mpendwa huyo mpendwa alikuja baadaye akafariki, lakini alikufa kifo mbaya sana. Maana wakati alienda kukufa hakuna mtu alikuwa karibu na yeye. Jamii yake ilimkataa, majirani walimkataa, na hakubarikiwa na uzao. Basi akakuwa na shida, alikufa mbaya. Wakati nilikuwa naenda kumuona kwa nyumba ilikuwa shida, maana kama mtu hangempelekea chakula hangeweza kupata chakula. Na sasa ikawa hana uwezo wa kuamka, hana uwezo wa kukaa, lakini kukufa kifo ikachelewa kuja. Sasa akaishi kwa malazi chini. Mpendwa, wakati alikuwa anasema ya kwamba nitakufa mbaya, alikuwa anaumba. Ndio nataka nikwambie kwamba wakati unaishi kinywa chako, maandiko tuambia kwamba kwa kinywa chako utapata baraka na kwa kinywa utapata laana. Inatakiwa ujue kwamba kinywa kinaumba, mdomo wako unaumba, lakini mikono na akili inatengeneza, na unatengeneza kitu ambacho umeumba. Unatengeneza kila ambacho kimeumbwa. Wakati wewe unakaa, natakiwa ukaweze kuumba mambo mazuri kwa kinywa chako. Kaa ukizungumza ya kwamba mimi nitabarikiwa. Saa hizi sina mtoto lakini nitapata mtoto. Huko unaumba watoto. Ukaa ukiumba ya kwamba mimi sasa sina nyumba lakini nitakuwa na nyumba. Huko unaumba nyumba. Wakati unakaa unasema sasa sina kari lakini nitakuwa na kari. Huko unaumba kitu. Wakati unakaa ukisema kwamba sasa sina fedha lakini najua ya kwamba kitambo mwezi huu ishe mimi nitakuwa na fedha. Mpendwa, itakuwa huko unaumba. Kuumba, unaumba kwa maneno. Ndio unaona wasi wetu wapendwa, wakati hata mtoto anamchukiza yeye akisema ya kwamba hautabarikiwa, akiambia mtoto wake aliyemzaa ya kwamba hautabarikiwa, hakika huyo mtoto hawezi barikiwa. Ameumba laana, inaitwa laana. Sasa imeumbwa, inaumbwa kwa kinywa. Sasa Mungu aliumba mwanamume na mwanamke kwa kinywa, akawaumba. Maandiko yanasema ya kwamba Aliwaumba, Mwanzo 1:27, aliwaumba mtu mume na mtu mke, akamaliza. Lakini unapokuja mstari wa 7, Mwanzo 2:7, inasema ya kwamba Mungu akamfanya Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Baada ya mtu kuumbwa, mpendwa, kufanywa kwa udongo, alikuwa ni mtu ambaye hawezi kuzungumza, mtu ambaye hawezi kutembea, mtu ambaye hawezi chochote, haoni, ilikuwa ni udongo. Lakini Mungu akampulizia pumzi ya uhai katika mapua yake, mtu akawa pumzi iliyo hai, akawa kiumbe kilicho hai. Ndiyo mpendwa, nataka nikwambie asubuhi ya leo ya kwamba wewe unaweza kuwa umezaliwa na kabla hujaokoka wewe ni mtu ambaye hauwezi kufanya chochote. Wewe ni utongo tu. Mtu ambaye hajajua Mungu, yeye ni utongo tu, hakuna chochote ambacho unaweza kufanya. Ndiyo maana ya kwamba unaweza kupata mtu ameishi miaka mingi, lakini hakuna chochote cha kufanya. Maana mwanadamu hakuweza kutembea baada ya kuumbwa, lakini baada ya kuumbwa, kutengenezwa, aliweza kupulisiwa pumzi ya uhai. Na pumzi ya uhai yenye Mungu alimpulisia ilitokea kwa kinywa, ilitokea kwa mdomo. Ndiyo Mungu ametupea sisi mamlaka watumishi wake ya kwamba kupitia kwa maneno yenye huwa tunasema ya kwamba sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, mimi mwenye dhambi, mimi mwenye dhambi, ninakiri makosa yangu, nakiri makosa yangu, futa jina langu kwa kitabu cha mauti. Katika hiyo hali huwa tunakuhamisha kutoka katika maisha, katika ulimwengu ya watu ambao ni marehemu, tunakuleta kwa watu ambao ni wazima, tunakuleta katika nchi mpya. Kuanzia hapo unapokea nguvu mpya. Kuna vitu ambavyo ulikuwa haufanyi kabla hujasema maneno hayo, lakini baada ya kukufanyisha maneno hayo, mpendwa, wakati mimi niliweza kuambiwa maneno hayo nikarudia nyuma yake, nikapata neema, nikaanza kujihisi ya kwamba mimi ni mtu mwingine. Hiyo ni mambo gani tunafanya? Tunafanya mambo ambayo Mungu mwenyewe alifanya mwanzo, mwenyewe alipuliza pumzi ya uhai ndani ya mwanadamu akatembea. Nasi kupitia kwa jina la Yesu Kristo ndio tulipewa maagizo hayo katika kitabu cha Warumi 10 kuanzia 9 na 10. Inasema ya kwamba mtu akikiri kwa kinywa chake na akiamini moyoni mwake ataokoka na atakombolewa. Sasa wakati mpendwa tunafanya mambo haya inaonekana kama ujinga, lakini hivyo hivyo Mungu mwenyewe alifanya, kupulizia mtu tu pumzi kwa mapua yake, kupulizia tu afanye hiyo peke yake ilifanya mtu akaamuka. Ilikuwa ni kama ujinga tu. Ndio maana hata nasi tunakuja na maneno ni kama ujinga tu, tunasema Bwana Yesu, Bwana Yesu, mimi nimeokoka, mimi nimeokoka, ulikufa ukafufuka, ulikufa ukafufuka. Katika hiyo ujinga tu unaona mtu anabadilika. Hiyo hiyo ujinga tu ndio ilifanya watu wengine tukabadilika, tukaanza kuitwa wahubiri. Hatukuzaliwa wahubiri, tulizaliwa tu walevi, washerati, wachanja. Lakini wakati tulisikia hii maneno ikawa kama ni kama tunafanyishwa story ya ujinga, lakini hayo maneno ilileta uzima, ikaleta ukombozi. Ndio maana Mungu anasema ya kwamba aliweza kumpulizia pumzi ya uhai mwanadamu katika mapua yake na akawa kiumbe hai. Mpendwa, wakati unasikia neno hili na unaamini, unakuwa kiumbe hai. Chenye anazungumza hiki huko unasikia sauti yangu. Sauti yangu hii ni kwa sababu niko hai. Nikikufa saa hii usikii sauti. Hii ni pumzi, na hii pumzi ambayo unaisikia ina uzima. Ukiamini utapata uzima pale pale penye umekaa. Maana uzima ulifanya mtu akaamka akatembea baada ya kutengenezwa kwa udongo, iliingia ndani ya mtu kupitia kwa pumzi, na pumzi ndiyo sauti ambayo unaisikia. Wapendwa, baada ya Mungu kuweza kumfanya mtu, akachukua huyu mtu akamweka katika shamba la Eden. Lakini huyu mtu mpendwa akaweza kukua peke yake. Lakini hapa tena tunaona huyo mtu ambaye aliumbwa ambaye ni mwanamke, hatujamuona. Lakini mwanamke aliumbwa katika Mwanzo 1:27. Mwanamke aliumbwa, lakini uona Mungu ametengeneza mwanaume lakini hajatengeneza mwanamke. Mwanamke pata katika ulimwengu wa kiroho. Na sasa hapa huyu mwanamume ambaye ni Adam, ambaye amefanywa kwa mavumbi, haoni mwanamke. Hapa sasa penye tumefikia, mwanamke haonekani, lakini huyu mwanamke aliumbwa baada ya Mungu kuumba mwanaume, aliumba mwanamke. Nataka nikuambie mpendwa kwamba wakati umesaliwa, hiyo vitu ambayo Mungu alikupangia wewe tayari vimeumbwa. Maana hapa ona hata ametengenezwa peke yake, lakini hawa haonekani. Na kwa nini hawa haonekani? Sikia hiyo maneno mzuri. Kwa sababu huyu mtu ameumbwa lakini haonekani. Inatakiwa ujue kwamba hata wewe chenye unahitaji hicho tayari kimeumbwa, lakini hakijakuja, lakini kimeumbwa. Hata hapa Mungu akimweka katika shamba la Eden, alimweka akiwa peke yake, lakini mwanamke hakuna. Lakini katika Mwanzo 1:27 mwanamke ameumbwa. Huyu mwanamke ako wapi? Ndio nataka uelewe kwamba kile kitu ambacho tayari umeweza kukipata, natakiwa ujue kwamba kila ambacho unahitaji kijakuja kiko tu hapo, nacho kimeumbwa. Sasa ni nini unaweza kufanya ili ukaweze kukileta? Mwanamume alipokaa katika shamba la Eden, huyu mwanamume hakuweza kuasi. Kitu cha kwanza takiwa ujue, hata alipokuwa katika shamba la Eden alinyenyekea tu, akanyenyekea na akaishi katika shamba la Eden, lakini alikuwa peke yake, akakuwa na upweke. Adam akawa mpweke, lakini alipokuwa mpweke, wapendwa, kule katika bustani ya Eden hakuweza kufanya kosa lolote. Maandiko yetuambia, wacha tusome kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 18. Maandiko yanasema, Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mungu anasema nitamfanyia msaidizi wa kufanana na yeye. Na Mungu akisema nitamfanyia, atasema ya kwamba nitamuumbia. Tayari ashaumba, imebaki kufanya ama kutengeneza. Mungu anasema nitamfanyia msaidizi wa kufanana na yeye. Maana huyu msaidizi ambaye Mungu anamzungumzia mpendwa, ashaumbwa, imebaki kutengenezwa. Katika kitabu maandiko mengine katika fashion ya habari njema inasema ya kwamba nitamtengenezea, lakini hii ni King James inasema ya kwamba nitamfanyia, nitamfanyia. Hauwezi kufanya chenye hujaumba. Unafanya. Ukiona mtu anatengeneza kitu, inamaanisha anatengeneza kitu ambacho tayari ashakiumba. Kitu ambacho hakijaweza kuumbwa hakiwezi kutengenezwa. Sasa Mungu anasema katika Mwanzo 2:18 kwamba nitamfanyia mtu, si vyema huyu mtu akae peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Wapendwa, katika maneno haya Mungu alipokuwa akisema ya kwamba nitamfanyia, wakati alisema tu nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye, alikuwa sasa anaamuru yule mtu ambaye alikuwa ameumbwa, yule ambaye anaitwa mke, kwa kuzungumza ya kwamba nitamfanyia. Hivyo hivyo alikuwa ana transfer spiritual body ya mke inaenda kwa physical body ya mwanamume ambaye ni Adam. Baada ya Mungu kusema ya kwamba nitamfanyia, alikuwa anaituma hiyo roho ambayo ni mwanamke, roho aliyoiumba mwanamke aliyemuumba katika Mwanzo 1:27, Mungu aliposema ya kwamba nitamfanyia katika hiyo jambo, nitamfanyia wa kufanana na yeye. Hivyo hivyo tu alipomaliza,